Tanzania tunakwenda kupiga marufuku kuikopesha serikali mazao yenu. Sitaki mchezo mimi. Nendeni mkanipigie kura niwe rais. Haingii akilini mkulima mazao yake yananyang'anywa na serikali kwa visingizio vya sheria. Sheria gani inamuumiza mkulima? Nikiwa rais, tutaweka masoko ambayo yatakuwa na ushindani, masoko ambayo mtapata faida mkiuza bidhaa zenu, sio masoko ya kuwanyang'anya mali yenu. Uliona wapi wewe serikali inakopeshwa? Wewe uliona wapi? Yaani mkulima maskini uikopesha serikali ikauze bei inayotaka yenyewe. Tunataka mkauze mazao yenu bei mnayopata sokoni ili muwe matajiri. Serikali yangu imekuja kuwatajirisha watu wa Bariadi. Nendeni mkanichague niwe rais, tuweze kuwezesha masoko yenye faida. Achaneni na Chama cha Mapinduzi, mbwembwe nyingi, mara helikopta juu, mara magari pembeni, mara wasanii. Shida hizi mlizokuwa nazo, mna haja ya wasanii nyinyi? Yaani matatizo mliokuwa nayo, wasanii wana faida gani? CCM wana mbwembwe huku wanawadhulumu mali zenu. Nendeni mkanipigie kura niwe rais, tumalize matatizo la mbaazi, dengu na biashara zingine. Nendeni mkanichague tarehe 29 niwe rais. CCM mkiwakosa tarehe 29 tunakutana nao 2030, mbali mno. Hapa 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 tarehe 29 mwezi wa 10. Nendeni mkampigie kura Mzigua, baba yenu, Baba Doyo Hassan Doyo awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nimepata taarifa soko la pamba halina ushindani. Wanaonunua ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wananunua bei ya chini pamba ya watu wangu, watu watani zangu wa Bariadi. Tunasikia mawaziri wana viwanda vya kuchakata pamba, makada wa CCM wana viwanda vya kuchakata pamba, wananunua bei ndogo kwa dhulumu wasukuma wa watu. Nendeni mkanichague niwe rais na kwenda kuvunja bodi ya pamba kwa sababu imeshindwa kuleta wawekezaji wenye uwezo wa kuleta faida katika maeneo yenu ya biashara. Nendeni mkanipigie kura nivunje bodi ya pamba. Hatuwezi kuwa na bodi inayoleta walanguzi. Mtatajirika lini wakati mazao yenu ndio haya yanayochezewa? Serikali ya CCM inawachezea wakulima wa Simiyu. Nendeni mkanipigie kura niwe rais, tuweze kuweka mambo sawa. Baada ya kuyasema haya, tuna mikutano mingi, nimekuja mwenyewe, mmeniona. Nendeni mkanipigie kura. Wenzangu wanaleta mabango, mimi nimekuja mwenyewe, kampigie kura rais original. Mwisho.